Jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu libarikiwe. Haya ni maswali 8 maarufu yahusuyo zaka, au kwa lugha nyingine fungu la kumi. Swali la kwanza, ni nani anayepaswa kutoa fungu la kumi? Swali la pili, je, fungu la kumi tunatoa katika faida au mtaji? Swali la tatu, je, tunapopewa zawadi na mtu tunaitolea fungu la kumi? Swali la nne, je, fedha ya mkopo inatolewa fungu la kumi? Swali la tano, je, kama mshahara wangu ni milioni 1, lakini kutokana na makato ya serikali kama kodi na PSPF najikuta napokea shilingi 700,000 tu. Je, zaka nitatoa kutoka katika hiyo 700,000 au nitatoa kutoka katika ile milioni 1? Swali la sita, je, kama nimepokea mshahara ambao haupo katika mfumo wa kifedha, mfano nimepewa ng'ombe au kuku badala ya fedha, katika kiwango hicho ninamtoleaje Mungu zaka? Swali la saba, je, tunaweza kuweka deni katika fungu la kumi? Yaani badala ya kutoa kila siku tukakusanya kidogo kidogo na hatimaye tukaja kulipa mwisho wa mwezi au mwisho wa mwaka? Tukianza na swali la kwanza, ni nani anayepaswa kutoa fungu la kumi? Jibu ni kwamba kila mtu aliyeokoka ana wajibu wa kutoa fungu la kumi. Haijalishi umri wake, jinsia yake au hali yake ya kiuchumi. Swali la pili, fungu la kumi tunatoa katika faida au mtaji? Jibu ni kwamba fungu la kumi linatolewa katika faida na wala si katika mtaji. Mfano, una mtaji wa shilingi 100,000 na kazi unayoifanya inakupa faida kwa siku shilingi 10,000. Hapo zaka utatoa kutoka katika hiyo faida uliyoipata na si kutoka katika ule mtaji ulionao. Maana yake kiasi cha zaka utakachopaswa utoe hapo ni shilingi 1,000 tu. Swali la tatu, je, tunapopewa zawadi tunaitolea fungu la kumi? Jibu ni kwamba kama zawadi hiyo uliyopewa utaifanya kuwa kama mtaji, basi hutaitolea zaka, lakini utatoa katika faida ya huo mtaji utakaozalisha kutokana na hiyo kazi utakayokwenda kuifanya. Lakini kama zawadi hiyo matumizi yake ni kama ya mshahara wa kawaida, yaani katika kujihudumia kwa chakula, kwa makazi au kwa malazi, basi utaitolea zaka. Swali la nne, je, fedha ya mkopo tunaitolea zaka? Jibu ni kwamba kama mkopo uliochukua ni kwa lengo la kufanya biashara, yaani ni mtaji wa biashara, hupaswi kutolea zaka ule mtaji, bali utatoa zaka katika faida utakayoipata kutoka katika mkopo huo. Lakini kama mkopo uliopokea ni kwa lengo la kujihudumia kimaisha, kama kwa chakula, mavazi au malazi, huo ni kama mshahara kwako, hivyo utapaswa utolee zaka. Swali la tano, kama mshahara wangu ni milioni 1, lakini kutokana na makato ya serikali kama kodi na PSPF najikuta napokea shilingi 700,000 tu. Je, zaka nitatoa kutoka katika hiyo 700,000 au kutoka katika ile milioni 1? Jibu la swali hili ni kwamba zaka utatoa kutoka katika hiyo milioni 1 na si kutoka katika hiyo 700,000 uliyopokea. Maana yake kiasi cha zaka hapo kitakuwa shilingi 100,000 kila mwezi. Swali la sita, je, kama nimepokea mshahara au zawadi ambayo haipo katika mfumo wa kifedha, kwa mfano nimepokea ng'ombe au kuku badala ya fedha, je, naitoleaje zaka? Jibu la swali hili ni kwamba kama mnyama huyo, mfano ng'ombe, utamfanya kuwa mtaji, basi hautamtolea zaka, isipokuwa faida utakazozipata kutokana na shughuli ambazo atazifanya ng'ombe huyo, basi utazitolea zaka. Maana yake kama utafanya biashara ya kuuza maziwa, basi faida utakayoipata kupitia maziwa hayo utalipia zaka. Lakini kama utamtumia kwa ajili ya kitoweo, hapo huna budi kutafuta thamani ya huyo ng'ombe na kutoa sehemu ya kumi. Maana yake kama ng'ombe huyo ana thamani ya shilingi milioni 1, basi utatoa 100,000 kama zaka endapo utamuuza. Au kama hutaweza thamani hiyo, basi utatoa sehemu ya 10 ya nyama ya mnyama huyo kama zaka. Swali la saba. Je, tunaweza kuweka deni katika fungu la 10? Yaani, badala ya kutoa kila siku, tukakusanya kidogo kidogo na hatimaye tukaja kulipa mwisho wa mwezi au mwisho wa mwaka? Jibu la swali hili ni ndio. Lakini kama kuna ulazima wa kufanya hivyo, mfano unaweza ukawa unapata faida ndogo ambayo mahesabu yake ya zaka yanakuwa ni chini ya shilingi 50 za Kitanzania. Sasa huwezi kutoa shilingi 40 au 20 au shilingi 10 kama zaka kila siku, kwa sababu hata matumizi ya hizo sarafu kwa sasa hayapo. Kwa hiyo suluhisho ni kufanya mahesabu ya kiasi kinachopatikana kwa wiki au kwa mwezi na kisha kulipa vyote kwa pamoja. Vilevile, kama hakuna ratiba maalum ya makadirio ya wakati wa kulipa zaka, maana yake kama mtu atachagua kulipa zaka kila mwisho wa wiki, basi atakuwa afanyi dhambi. Mwingine atachagua kila mwisho wa mwezi, vile vile atakuwa akosei. Na mwingine atachagua kila mwisho wa miezi mitatu, pia huyu atakuwa afanyi makosa. Ili mradi analipa kiasi chote kwa uaminifu. Lakini ni vizuri zaidi kulipa zaka mapema ili kuzuia mlundikano wa madeni. Lakini kila mtu ana ustaarabu wake ambao yeye ana uwezo wa kuumudu. Swali litakalofuata tutajifunza ni mali gani sahihi pa kulipa zaka. Je, zaka tuzipeleke kwa mayatima au kanisani au kwa mtumishi wa Mungu au tupeleke wapi? Usikose makala inayofuata. Bwana akubariki, Bwana akulinde. Maran Atha.